Baba wa mbinguni, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana pale fungu la 21 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba mkutano ulikutanika juu mbinguni, ukajadili ujadili juu ya ulimwengu. Wazee 24, wenye uhai wanne, malaika, makerubi na maserafi, Mungu Baba na Mungu Mwana, Roho katikati yao.
Ukakusanyika mbinguni, mkutano ukakusanyika mbinguni, ukajadili juu ya ulimwengu, ukajadili juu ya ulimwengu. Mungu Baba yetu akawauliza, Mungu Baba yetu akawauliza, ni mtume nani ulimwenguni? Ni mtume nani ulimwenguni? Awakomboe wanadamu, awakomboe wanadamu. Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake. Yesu akafa kwa ajili yetu, Yesu akafa kwa ajili yetu. Tutembee kwa upendo, tutembee kwa upendo. Yesu akirudi twende naye mbinguni, Yesu akirudi twende naye kwa Baba.
Bwana wa mbingu na nchi, mliungana ili kujadili juu ya ulimwengu, nani atakayetumwa ulimwenguni ili aukomboe wanadamu? Kwa maana walikuwa wenye uasi, waliasi, wakawa wenye dhambi, na ndiposa mkaungana mkutaniko.
Simba wa Yuda Yesu akasimama, Simba wa Yuda Yesu akasimama, akasema Baba nitume, akasema Baba nitume, niteremke ulimwenguni, niteremke ulimwenguni, niwakomboe wanadamu, niwakomboe wanadamu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake. Yesu akafa kwa ajili yetu, Yesu akafa kwa ajili yetu. Tutembee kwa upendo, tutembee kwa upendo. Yesu akirudi twende naye mbinguni, Yesu akirudi twende naye kwa Baba.
Baba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo akajitolea kwa ajili ya watu wenye dhambi, afe ili taifa lioshwe, afe kwa ajili ya wavutaji, afe kwa ajili ya walevi, afe kwa ajili ya washerati.
Jehova Jire, Mungu alitupenda, Jehova Jire, Mungu alitupenda, ndiposa akamtoa mwana wa pekee, ndiposa akamtoa mwana wa pekee. Kila mtu amwaminiye asipotee, kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake. Yesu akafa kwa ajili yetu, Yesu akafa kwa ajili yetu. Tutembee kwa upendo, tutembee kwa upendo. Yesu akirudi twende naye mbinguni, Yesu akirudi twende naye kwa Baba.
Baba wa mbingu na nchi, ulimtoa mwanao kwa ajili ya watenda dhambi, ulimtoa mwanao kwa ajili ya watendao mabaya, ili yeyote atakayemwamini awe na uzima wa milele, bali asipotee. Kwa maana uliupenda ulimwengu Aminiye Bwana.
Mkutano ukakusanyika mbinguni, mkutano ukakusanyika mbinguni, ukajadili juu ya ulimwengu, ukajadili juu ya ulimwengu. Mungu Baba yetu akawauliza, Mungu Baba yetu akawauliza, ni mtume nani ulimwenguni? Ni mtume nani ulimwenguni? Awakomboe wanadamu, awakomboe wanadamu. Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, Mwana wa Mungu Yesu alitupenda, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake. Yesu akafa kwa ajili yetu, Yesu akafa kwa ajili yetu. Tutembee kwa upendo, tutembee kwa upendo. Yesu akirudi twende naye mbinguni, Yesu akirudi twende naye kwa Baba.
Bwana wa mbingu na nchi. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alijitoa ili afe kwa ajili ya wenye dhambi wanaotenda maovu. Haijalishi wewe ni mganga, haijalishi wewe ni mchawi. Kunao ufalme mbili zote, moja ya mbinguni, ingine wa shetani. Na maandiko inasema ya kwamba wale wamwaminio Bwana hawataweza kupotea, bali watapata uzima wa milele. Kwa hivyo unaposikia sauti ya Bwana, maandiko inasema ya kwamba uje, njoo unganike pamoja na ufalme wa mbinguni, maana utachomwa na moto ukikaa katika ufalme wa kidunia.